Jina naitwa Christine Wekesa, nimeokoka. Mimi ndio chairlady wa Urembo Women Group hapa soko kubwa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hiki kikundi cha Urembo Women Group. Tulipokuja pamoja, hakika tumeona umuhimu wa kuja pamoja na kufanyia pamoja. Sana hawa wamama wa Urembo Women Group wengi ni single mothers, lakini hawajaangalia hiyo kuja kwao pamoja, wameshikana mkono, wengi wengi wamepeleka watoto shule. Lakini changamoto ambacho tuko nacho kama hiki kikundi, watoto tumewaelimisha, lakini tuko nao nyumbani, hawana kazi. Wamesoma, wako na madigrii, lakini hawana kazi. Tungeomba Mheshimiwa Rais, kama unaweza kuona hiki kikundi chetu cha Urembo Women Group, na utukumbuke, ukuje utusaidie, usimame na sisi, utuchukulie watoto wetu, waweke mahali, hakika wataweza kutusaidia sisi pia kama wamama ambao tumekuwa tunajinyima, tunashikana pamoja tukiwaelimisha. Kwa hivyo nataka tu kusema asante kwa sababu ya Mungu kutusaidia na kuungana pamoja. Kwa hivyo hii ukiona huku nyuma kuna tent, hili tent la vijana wetu wa hawa wamama wa Urembo Women Group, na ni sisi tu ndio tunawasupport. Kwa hivyo ninaomba rais wetu na waheshimiwa wote mkuje mkumbuke kama wamama wa Urembo, mtushike mkono tukaende mbele, sababu hii kikundi imetusaidia. Saa hii hatukopi pesa nje na tunako, sisi wenyewe kwa wenyewe tunasaidiana, tunachangiana. Kama siku ya leo ni siku yetu ya kuchangiwa ni pesa. Kwa hivyo naomba ya kwamba mheshimiwa pia wewe uweke mkono wako kwetu ili tukaendelea kusimama na kuenda mbele.
Kwa majina naitwa Gilbert Odhiambo, nikiwa katika Women Group, na mimi nafurahia kuwa kwa huyu mmoja wa Women Group kwa sababu nimeona kuna maendeleo ambayo tunapata tukiwa pamoja. Ila tunapoendelea mbele, kuna jambo ambalo bado naona kuna uzito. Tunapokuja katika hii kikundi, sisi ni wanabiashara, na kila mara tunapoungana tunahitaji pesa, fedha ili tuendeshe hizi vikundi zetu. Mimi kwa upande wangu kile ambacho naweza wasema ni kwamba tunapoanza hapa mashinani, ningependa pale juu mtuletee mkono karibu ili tuweze kuinuana na tuzidi kwenda mbele. Kuna wakati mwingine ambapo tukiwa na vikundi vyetu hivi tunapata changamoto kwa sababu ile fedha kidogo ambayo tunachangia, tuko na familia kule nyumbani, tunapata uzito kwa sababu ni fedha kidogo. Iwapo tutapata njia ya kuweza kuinuliwa, hata serikali ilete mchango wake.
Ongelea mradi wa kazi mtaani. Watoto wamejaa, yani umachambazi ni wingi. Ukitoka soko yenyewe umeng'ang'ana kidogo, wanakupiga kwa barabara, wanakunyang'anya hiyo kidogo. Tunaomba akirudisha hiyo kazi mtaani, itapunguza uhalifu wa vijana. Asante. Tunakuomba mheshimiwa arudisha hiyo mradi ya kazi mtaani.
Ningeomba Mheshimiwa wetu Makali, tunahitaji security hapa hivi Bungoma. Kama wanabiashara hatuna security ya kutosha, vitu zetu tuna wasiwasi. Ukiacha vitu haujui kama kesho utapata kama hiyo vitu iko kwa usalama, lakini ukituwekea security alafu na mtuharakishie hii soko, kwa sababu hii soko ndio tulikuwa tunakulia kama wana biashara. Ikijengwa nikidhani si wote tutakuwa sawa.